Bana, mambo ni mazuri kweli kweli kwa Young Africans. 90 dakika zimetamatika. Allan Okello Starboy mwamba kweli kweli, mwamba na nusu, hatimaye amewapatia Young Africans mabao mawili. Alafu mwite baba mchungaji, si mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli, na yeye amewapatia Young Africans goli moja, jumla ni mabao 3-0. Hii Yanga hii imekuwa ya moto kweli kweli, na rasmi naweza kuthubutu kuzungumza kwamba Young Africans imerejea kwenye rhythm yake, inacheza huku inakupatia raha, inashinda huku inakupa burudani. Young Africans inamaliza dakika 90, mashabiki na wapenda soka wanatamani gemu iendelee. Hii ndio Young Africans. Hakika unapigwa huku unachezeshwa sikinde, unapigwa huku unachezeshwa ndombolo ya solo, unapigwa huku unachezeshwa mdumange, unapigwa huku unachezeshwa singeli, unapigwa huku unachezeshwa taarabu. Hii ndio Young Africans. Njoo nizungumze na wachambuzi wangu hapa studio, Dominic Salamba pamoja naye Steven Mapunda. Mko vizuri wazee?
Tuko vizuri kabisa.
Uzima upo na hamlalamiki.
Uzima upo.
Mambo mazito kweli kweli. Young Africans, nianze kwa Dominic Salamba, imerejea kwenye ile rhythm yake ama bado? Maana leo tumeona kama na kwamba kuna vitu tofauti tofauti kidogo vimeanza kuonekana.
Nafikiri watu walikuwa wamemisi mpira, walikuwa wamemisi namna ambavyo Yanga inakuwa inacheza.
Okay.
Siku zote Yanga ni timu inakuwa inacheza huku ikiwa inaburudika, ukiwa unapata burudani.
Yes.
Umetoka kuzungumza kitu, mashabiki wa Yanga siku zote waga wanaonaga dakika 90 kwao ni chache.
Kabisa.
Kuna wakati wanatamani mechi iende mpaka dakika 180 kwa sababu ya kile ambacho wachezaji wao wanakuwa wanakionyesha. Ni timu ambayo katika ligi ya ndani imezoea kufanya total dominance, inatawala kwenye mchezo, inapiga pasi nyingi, inatengeneza na pasi nyingi, lakini still bado inaweza kusecure na kupata matokeo.
Ndio.
Huku akiwa hawana pressure. Hiyo ndio Yanga. Lakini pia hata namna ambavyo timu ilikuwa ikicheza, kwa maana kuanzia kwenye sehemu ya nyuma, wakianza kupanga mashambulizi, wanaposogea katikati kwenda mbele, wanakuwa na muunganiko mzuri, wanakuwa na uwiano wa namba. Ndio kitu ambacho leo kimeweza kutokea. Unaweza kuona kwa mara ya kwanza Mwalimu Mwale anaingia na kuenda kuweka watu ambao pengine watu walikuwa wamemiss kwa muda mrefu. Leo katika kikosi hata kama kwanza unamuona Faridi Musa akiwa yuko nje, lakini pia unamuona Shwaboy akiwa yuko nje, lakini pia unaweza kuona ambapo mwalimu timu yake alikuwa ameanza nayo tempo yake na mambo yote ilikuwa anacheza ikianzia nyuma kwenda mbele, walianza kufanya total dominations. Unaweza kuangalia mazingira ambayo walikuwa nayo sisi Okello amemtoa pembeni, ameingia katikati, amekuwa na option kubwa, anacheza kwenye eneo kubwa na amekuwa na wigo wa kuweza kudribble, amekuwa na wigo wa kupiga pasi, lakini pia uwezo wake mzuri wa kuweza kufunga, ndio maana leo hii ameweza kuwa man of the match. Kwa nachokiona ni kwamba Yanga imeanza kurejea kwenye ile Yanga ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani, wameanza kuwa na confidence, wameanza kupiga pasi kuanzia nyuma, lakini pia wanaweza kusecure ushindi hata kama watu wakiendelea mechi hii kuendelea kuweza kuchezwa. Leo Costa amefungwa akiwa ana cha kuzungumza, yani huna excuse kwamba pengine ni nini. Ingawa kwa upande wa Costa pia walikuwa wako bora, mcheza vizuri sana. Kama ingekuwa ni kwa Yanga ile ambayo tumeizoea, pengine mechi ingekuwa ni ngumu zaidi. Costa walikuwa wako bora sana, wanaweza kupanga mashambulizi, wanaweza kushambulia kutoka katikati kwenda pembeni. Kwa kimsingi ilikuwa ni mechi ambayo mbinu na ubora wa wachezaji kwenda kuamua, na Yanga anaweza kusecure alama 3 na kuweza kufikisha alama 54 huku akiwa anaongoza magoli na Diarra akiwa anazidi kukusanya clean sheet. Lakini pia tujue kwamba leo hii Yanga ndio imebakia kuwa timu pekee katika ligi ambayo mpaka saizi haijafungwa mchezo wowote.
Haijawahi kufungwa.
Na wanajaribu kuifukuzia rekodi ambayo waliiweka ya mechi 49, na kama msimu huu wataenda hivi basi wanaweza kufikia mechi 50 wakiwa ni timu ambayo haijapoteza mchezo wowote, na wanakuwa wanashika rekodi yao wenyewe, kwa sababu wao ndio wanaongoza rekodi kwa kuwa mechi 49, anayefuata ni Simba na Azam mechi 38 ambako Yanga ameshapita.
Okay.
Kwa hiyo Yanga tena wanataka kuangalia namna bora ya kuweza kuvunja rekodi yao ambayo waliiweka wakiwa wanakuwa taratibu, lakini huku wakiendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kutetea ubingwa, kwa sababu mpaka leo hii hapa bado mechi 8 kuweza kutamatika na wanaendelea kutafuta alama 24 ili kuendelea kutengeneza mazingira ya kuweza kuchukua ubingwa wa tano, ubingwa ambao watu wengi sana wamejaribu kuuzuia kwa namna mbalimbali, wamejaribu kuuzuia kwa maneno, wamejaribu kuuzuia kwa Kiwango Yanga wamejaribu kuizuia kwa kutaka kuisingizia, wamejaribu kuizuia kwa kila namna, lakini mwisho wa siku imekuwa ni ngumu. Ubora wa Yanga unaendelea kudhihirika, pamoja na kwamba mengi yalikuwa yamezungumzwa, palikuwa pana skendo nyingi. Maana yake mpira ni zaidi ya skendo, mpira ni zaidi ya propaganda, isipokuwa ukifanya investment unapata matokeo. Kwa hiyo Yanga ameweza kushinda, lakini pia Okello anazidi kutengeneza confidence kwamba yeye ni bora na anawezekana baada ya muda mchache ujao akaja kuwa ndio mchezaji kinara wa klabu ya Yanga.
Allan Okello Starboy, Allan Okello Starboy ndio jina ambalo linaimbwa kweli kweli na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Huyu inaonekana amekula fedha kihalali kweli kweli za Young Africans na anakwenda kuzifanyia kile ambacho wananchi wanaenjoy. Sidhani kwa mechi chache hizi ambazo amecheza wananchi wana deni na kijana huyo kutokea pale Uganda, Allan Okello Starboy, mwamba kweli kweli. Dominic Salamba, kabla sija ungana naye hapa Steven Mapunda, kuna kitu nataka nifahamu kutokea kwako. Nini hasa ambacho kimewaponza zaidi Coastal Union na kukubali kipigo cha kigoda ama kipigo cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea, mabao 3-0? Je, unadhani Coastal Union labda walisoma Young Africans kupitia Mwalimu Pedro alafu wakakutana na Young Africans ya Moalin, au nini hasa ambacho kilisababisha moja kwa moja kupoteza mchezo huu wa leo? Kwa sababu na mimi naungana na wewe, Coastal Union wamecheza vizuri, wamecheza vyema kweli kweli, lakini Yanga wamekuwa bora hasa kumiliki mpira na kutengeneza nafasi, lakini pia kutumia nafasi walizotengeneza kuzigeuza kuwa magoli.
Nafikiri nilizungumza jana kuelekea katika mchezo wa leo, nilikwambia kwamba when all factors remain constant, Coast ana timu ya kubatwa na Yanga.
Yes.
Lakini kama ikitokea anapata matokeo ndio ni sehemu ya mchezo, na ndio tunasema mchezo wa soka, mchezo ambao una miujiza, lakini pia wakati mwingine una matokeo ya kushangaza, kwa sababu ukiangalia level, ukiangalia quality ambayo Yanga wako nayo ni quality kubwa sana.
Okay.
Na leo nikiangalia, nimpongeze mwalimu wa Coast, aliingia vizuri sana, aliingia akijua kwamba Yanga ni timu kubwa, akawaheshimu, akawa anakaa nyuma ya mpira na kuanza kushangilia, kuanza kushambulia baada ya kuwa ametoka kwenye kushambuliwa. Lakini ambacho kuja kutokea ni kwamba approach yao ilikuwa iko sahihi, waliingia na approach nzuri, walikuwa wanashambulia kwa nidhamu, kwa namba, walikuwa wanakwenda huko wakijua kwamba wakinyang'anywa mpira wao watakuwa katika mazingira ya hatari, lakini ubora wa wachezaji ndio umeweza kuweka mstari kati ya 0 na magoli 3, kwa sababu ulipozungumza kwamba ukiangalia aina yote ya magoli ambayo yamefungwa na Yanga ni magoli ambayo sehemu kubwa ukiachilia mbinu za mwalimu, lakini lazima uwe na watu ambao wanaweza kwenda kutengeneza wachezaji wengine wa opponent waweze kufanya makosa.
Okay.
Angalia movements za Pacome ambazo anazifanya, maana yake anakwenda ana wide space, lakini pia anatengeneza mazingira ya walinzi kuwa wako nje ya shape yao na kutoa nafasi kwa Okello kuweza kuscore. Ona goli la kwanza linafungwa, angalia goli la pili, angalia goli la tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku utagundua kwamba utofauti wa ubora baina ya Yanga na Coast ndio umewafanya Coast waweze kupoteza, lakini kwa maana ya kucheza walikuwa katika game plan nzuri sana, mcheza vizuri sana. Mimi nilikuwa naangalia kipindi cha pili zile dakika 10 za mwanzo, kama ingekuwa Yanga wako imara, pengine Coast wangeweza kusawazisha, kwa sababu kwanza walikuwa wameweza kuwakabia juu Yanga, wakaanza kuwapress, waliingia mara nyingi, lakini kukosa ukomavu, kukosa experience kukafanya washindwe kutengeneza nafasi kwenda kuweza kutoa matokeo, kuweza kushinda. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga ameshinda kwa sababu ana kikosi bora, lakini pia ana mbinu bora na utashi wa kutaka matokeo umekaa zaidi kwa Yanga, kwa sababu ukiangalia wanafukuzia kuweza kuchukua ubingwa, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba lile gap la alama 5 ambalo lipo kati yao na Simba libakia pale pale, lakini huku gap lake na Azam lilikuwa limeongezeka kutoka alama 8 mpaka alama 11. Kwa mantikio unaweza kusema kwamba Azam amejiondoa rasmi katika mbio za kuwania ubingwa na kuacha Simba na Yanga ambaye naye anapambana walau kabla ya kubakia mechi 5 aweze kuona atafanya kitu gani. Lakini kubwa zaidi leo Okello anakuwa anahusika na magoli 13 ya Yanga nafikiri, akiwa amefunga assist, amefunga magoli 5 akiwa na assist 8.
Yes.
Unaweza kuona na ameingia katika dirisha dogo, kuanza kuona ni mchezaji wa namna gani ambayo Yanga wameweza kumsajili akiwa katika ubora mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo sema tu ni kwamba Yanga ni bora, ni timu kubwa na itakosa kushinda katika mechi ya leo hii kutokana na kile ambacho amekionyesha, lakini mwisho lazima utamzungumzia Mwalimu Mwalimu na Mwalimu Mabedi wamekuwa na uwezo wa haraka wa kuweza kuadapt, kwa sababu mwalimu ameondoka juzi tu, lakini leo ukiangalia unaona kuna mabadiliko makubwa, na hata huko aliko kama atakuwa amekaa na angalia Mwalimu Pedro atagundua kwamba alifukuzwa kwa halali, kwa sababu timu imechange moja kwa moja. Hata uwezo wa Pacome leo ukiangalia umeimarika sana. Kwa hiyo atagundua kwamba pamoja Aliandika message akijaribu kuexplain, akijaribu kuonyesha kwamba kwa nini haitakiwi kuendelea kuwepo, lakini leo hiyo Mwalimu Mabedi na Mwalimu Moalin wameonyesha kwamba kweli yeye alikuwa ni mtu ambaye alifikia mwisho na pengine asingeweza kutoa kitu kingine zaidi kile ambacho Yanga wameendelea kukitoa.
Bwana, hivyo ndivyo Chifu Nzobane kama Zomfela Dominic mwana wa Salamba anatujuza kinaga ubaga juu ya kile ambacho kimeonyeshwa na Young Africans. Ushindi mzuri, ushindi safi, ushindi wa mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, mabao 3-0 nyumbani kwetu kule Morogoro mji kasoro bahari. Tunasema Coastal Union wamegongwa miguu ya kigoda, yani 3-0. Kwako Steven Mapunda Garicha kwenye hiki ambacho Young Africans wamekionyesha chini ya mwalimu Moalin pamoja na Mabedi, nini hasa ambacho umekichukua kama funzo kubwa, lakini nini hasa ambacho umekiona tofauti kabisa kwenye Young Africans ambayo tumezoea kuiona chini ya mwalimu Pedro Goncalves?
Ya mimi nilichokiona ni kwamba Young Africa wamerudi kwenye play style yao ambayo ilikuwa imeasisiwa na Nasreddine Nabi, akaja Gamondi pia akaimplement, akaja pia Sidlamovic Miloud akaimplement zaidi na kuweza kuongeza kasi na ukatili wa kuweza kufunga magoli mengi.
Okay.
Kwa hiyo kilichokuwa kimefanyika ni kwamba Young African wamerudi katika uhalisia wao ambao jinsi wanavyocheza, namna ambavyo wanaweza kupanga mashambulizi, namna ambavyo wanaweza kutuliza pressure ya kushambuliwa, namna ambavyo wanataka wakae na mpira. Ukiangalia shape ambazo wanazitengeneza, mara nyingi tulikuwa tumewazoea wakiwa wanatengeneza diamond shape, kwa maana ya kwamba kutengeneza pembe nne zenye kisu, ambayo kwamba ukiangalia eneo la mpinzani kunakuwa na mshale, eneo la pembeni kunakuwa na mshale na eneo la kuzuia linakuwa na mshale. Sasa hii inakuwa ni shape nzuri zaidi kama unakuwa na golikipa ambaye yuko vizuri katika miguu yake, control yake iko vizuri, anaweza kupiga pasi kwa usahihi. Ukiangalia leo Djigui Diarra amepiga pasi nyingi, amerudishiwa mipira mingi ukilinganisha na siku za hivi karibuni, amekuwa hahusiki sana kwenye miguu yake kuweza kupiga, haulizwi maswali mengi, na yeye pia amekuwa amehusika. Kwa hiyo katika hali kama hii lazima ukimruhusu Yanga acheze mpira huu, lazima aweze kuja kukutawala zaidi. Lakini pia wamerudi katika tabia yao ya kuwa hatari zaidi wanaporudi kwenye kipindi cha pili. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kipindi cha kwanza wanapata goli moja, kipindi cha pili wanapata magoli zaidi ya moja, na hii ndio Yanga ambao watu walikuwa wamezoea. Lakini pia wamerudi kwenye tabia yao ile ile ya mwanzo kwamba wanapoingia katika dakika 45 za kwanza wanahakikisha ndani ya dakika 20 za mwanzo kuweza kupata goli, na kweli wanafanikiwa. Dakika 17 za mchezo wanapata goli la kwanza. Kwa hiyo hii ndio character ambayo Young Africa walikuwa nayo na ndio rhythm ambayo walikuwa nayo, na endapo ukiwa unampata kocha mwingine ambaye anakwenda nje ya character, licha ya kwamba unapata alama tatu, lakini ile play style yako haituridhishi, ndicho kinakuja kukulamba, na hicho ndicho ambacho Pedro kilichoweza kukutana naye. Ukiangalia namna timu inashinda, inashinda kwa nini? Kwa sababu ina class ya wachezaji, class yao ipo kubwa zaidi, lakini pia hata quality ya wachezaji ipo juu zaidi, lakini pia hata form ya wachezaji pia mbali ya kwamba imeshuka, lakini ukilinganisha na wapinzani ya kwa inakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya zaidi ya hivyo vitu vyote ambavyo nimeweza kuvitaja ambavyo vipo kwa mwalimu, ambao kwa Pedro alikuwa anavikosa, lakini ukija kumwangalia kwa Mwari pamoja na Patrick Mabedi wameweza kuapply na imeweza kukubali kabisa na kuona kabisa kwamba kwa ile squad iliyokuwepo ndani ya Young African wanaweza kupata nafasi. Tunamuona Bakari Salum Shwaboy, tunamuona Faridi Musa Maliki wanaingia kwenye sheet ya wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kuhusika katika mchezo. Kwa hiyo kwa siku za hivi karibuni hatujawahi kukiona kwa urahisi zaidi. Tunamuona Shekhani Ibrahim anaaminiwa kuweza kuanza na anatokea pembeni na anatoa ufanisi wa hali ya juu. Tunamuona Pacome Peodoh Zouzoua dakika 45 za kipindi cha kwanza anapiga cross 7. Anakuja kipindi cha pili anapiga cross moja, zinakuwa jumla 8. Ile cross ya 8 inakwenda kuzalishwa goli, na unakuja tena anapiga tena cross nyingine, anapiga inakwenda kwa Shehan Ibrahim, anapiga header inakwenda inamgonga golikipa, anakwenda kupata ajali. Shehan anafanywa substitution. Hizi zote hatari zote hizo zimetengenezwa na Pacome Peodoh Zouzoua, na kama Pacome angefanikiwa kuweza kupata magoli zaidi ya mawili au kupata hata goli moja kwa kile ambacho amekifanya uwanjani, ungeweza kumpa man of the match. Lakini unaona Allan Okello kile ambacho amekifanya Magoli matatu ambayo Yanga wameweza kuyafunga yote yamehusika kwenye miguu yake. Ukiangalia goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, yeye anakwenda kutoa assist. Pre assist goli la tatu ikitoka kwa Yao Attohoula Kouassi. Lakini ukija kuangalia ile goli la pili, pre assist inatoka kwa nani? Kwa Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unakuja kuona Maxi Nzengeli anafunga leo, lakini pia alihusika kwenye build up ya goli la pili ambalo liliweza kutengenezwa na kuweza goli la kwanza ambalo lilifungwa na Allan Okello. Kwa hiyo ina maana Max naye pia amehusika kwenye magoli mawili. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kabisa kwamba ni timu ambayo inacheza kama teamwork, lakini pia inakuwa na madhara sana kwa eneo la mwisho.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo na yeye Steven Mapunda Garincha anaendelea kuichambua vyema kwelikweli Young Africans ambayo imetakata kwa ushindi mzuri wa mama mkanye mwanao usihitaji mazoea, mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union wagosi wa Ndima. Mabao mawili yamefungwa na Allan Okello Starboy. Mwamba kwelikweli, binafsi ukiniambia man of the match kwa upande wangu ni yeye anastahili, Allan Okello Starboy. Lakini goli la tatu na la kusema shughuli tunaimalizia hapa limefungwa naye mtoto wa Yesu mwite Maxi Mpia Nzengeli kutokea pale Kongo. Chuma kweli kweli, injini hiyo choki inafanya kazi ya kukoboa na kusaga kwenye dakika 90. Yeye utamuona kama vile achezi hivi anakimbia kimbia, lakini ndivyo hivyo ambavyo kila mtu Mwenyezi Mungu anamjalia kipawa chake. Lakini moja kwa moja tutazame pia message ambazo zimeingia hapa kwa mashabiki wadau wetu mbalimbali, alafu kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuendeleza mjadala na wachambuzi Dominic Salamba pamoja naye Steven Mapunda